Naomba kusimama sasa kwa ajili ya mwongozo ambao niliombwa. Waheshimiwa wajumbe, katika kikao cha 19 cha mkutano wa 11 wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar kilichofanyika asubuhi ya tarehe 5 Juni 2023, Mheshimiwa Juma Ali Khatib, mwenyekiti wa kamati ya kuchunguza hesabu za serikali PAC, Mheshimiwa Mwanaasha Hamis Juma, makamu mwenyekiti wa kamati ya kuchunguza na kudhibiti hesabu za serikali na mashirika LAC, pamoja na Mheshimiwa Mihayo Juma Suleiman Nunga, mjumbe wa kamati ya PAC na mwenyekiti wa kamati ya kanuni na sheria ndogo, kwa pamoja waliomba mwongozo wa spika chini ya kanuni ya 64(3) ya kanuni za Baraza la Wawakilishi toleo la 2020. Kufuatia kauli ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya Zanzibar Dr. Othman Abbas Ali aliyoitoa wakati anawasilisha ripoti za ukaguzi mbele ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi siku ya Jumamosi ya tarehe 3 Juni 2023 ambayo ilifanyika katika viwanja vya Ikulu Zanzibar, kuwa ni kauli ya kulibeza na kulidharau Baraza tukufu la Wawakilishi la Zanzibar. Waheshimiwa wajumbe, kwanza napenda tukumbuke kuwa kanuni ya 64(3) aliyoinukuu Mheshimiwa Juma Ali Khatib na kuomba mwongozo wa spika kama ilivyosimamiwa na wajumbe waliobaki inashurutisha kuwa jambo linaloombewa mwongozo wa spika liwe limetokea ndani ya baraza, na kiuhalisia jambo lililoombewa mwongozo mwongozo huo ulioombwa lilitokea nje ya baraza hili. Hata hivyo, kwa kuzingatia uzito wa kauli ya mdhibiti ya mdhibiti dhidi ya baraza hili na kamati zake, na kwa namna waheshimiwa wajumbe walioomba mwongozo huo kuelezea kwa hisia kali athari za jambo waliloombea mwongozo, kiti cha spika kimekubali ombi la mwongozo huo kama ilivyoelezwa na kanuni ya 6(6) ya kanuni za Baraza la Wawakilishi toleo la 2020 iliyompa kanuni ambayo inampa mamlaka Mheshimiwa Spika juu ya kutoa maelekezo au utaratibu bora wa utekelezaji wa shughuli za baraza. Waheshimiwa wajumbe, kuhusiana na mwongozo wangu juu ya swala hili, napenda kwanza mfahamu kuwa baada ya kusikiliza mjadala na kuona uzito wa jambo hilo, mdhibiti yeye mwenyewe alikuja na tumeongea kwa kina kuhusiana na jambo hilo lililojitokeza barazani, na amekiri kuwa maneno yake yameleta tafsiri mbaya. Hivyo amemuomba radhi Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, kamati ya PAC na kamati ya LAC na waheshimiwa wajumbe wote wa baraza hili kwa ujumla. Hivyo waheshimiwa wajumbe, kutokana na kitendo hicho cha uungwana alichokifanya CAG Dr. Othman Abbas Ali cha kufika ofisi ya Spika na kutoa maelezo ya kuomba radhi kwa baraza, imenifanya nikubaliane na CAG kuhusu kuomba radhi kwake na kumeniridhisha kutoa maelezo na mwongozo wangu kwa baraza kama nilivyoombwa na waheshimiwa niliowataja hapo juu. Waheshimiwa wajumbe, hivyo naelekeza kuwa swali hili limalizie hapa, na kwa kuzingatia kanuni ya 64(6) ya kanuni za Baraza la Wawakilishi, naomba kutoa mwongozo wangu huu na kusitisha mjadala wowote juu ya swali hili ndani na nje ya Baraza la Wawakilishi. Mjadala huu umefungwa. Itoshe tu kwa baraza hili kupokea ombi la CAG la kuomba radhi, na waheshimiwa wajumbe mlichukue na kulipokea hivyo kama lilivyo. Waheshimiwa wajumbe, ninawashukuru sana kwa kunisikiliza.